Laiba Chai Kilo Charlie. Laiba Chai
Huku zoezi la kuwatafuta wahalifu waliotekeleza mashambulizi katika eneo la Kapedo na kupelekea kuuawa kwa maafisa watatu wa GSU ikiingia siku yake ya tatu,
Kilo Charlie, Kilo Bravo. Mike Sierra 1 Kilo Charlie.
polisi wamemkamata spika wa kaunti ya Baringo Kassait Kamket alipokuwa anangoja kuabiri ndege kuelekea Istanbul, Uturuki. Kamket ambaye amehojiwa na polisi katika kituo cha polisi cha Kabarnet kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook amewataka wafuasi wake na marafiki kumwombea. Wawakilishi wa eneo la Silale Nelson Lotela na Daniel Tuwit Waribikwo pia waliandikisha taarifa. Operesheni ya polisi katika eneo la Kapedo imepelekea kupatikana kwa bunduki ya tatu hii leo baada ya bunduki nyingine mbili za maafisa waliouawa kupatikana hapo jana. Katika shule ya msingi ya Lonyangapuo, taswira tunayokumbana nayo hapa ni dhihirisho kuwa mashambulizi ambayo yametokea yamepelekea kufungwa kwa shule, maduka na vyumba zaidi ya 20 zikiteketezwa katika eneo la Chesitet. Wanaopeleka msaada wa madawa wakikumbwa na tatizo la kufika eneo la Kapedo. Wenyeji pamoja na viongozi wamelalamikia operesheni hiyo wakidai kuwa wanadhulumiwa na maafisa wa usalama.
And we have seen this not in this county alone, in the Republic of Kenya, where security forces only respond and react when there is a big problem. But thereafter, they go to slumber again. They go to sleep.
Dawa ziko kwa hii gari na haziwezi saidia watu wa Kapedo. Kisa na maana hakuna security. Driver anaogopa pia uzima wake uko hatarini. Askari anaambiwa fanya escort, anakuambia wewe hujui kile kitu kiko mbele.
Mashini yangu imechomwa pamoja na duka, kwa sababu nilikuwa na duka hiyo mashini pamoja na duka na vitu imejaa ndani. Sasa yote imechomewa, imeharibiwa, sijui sasa itafanya namna.
Haya yanajiri huku watu wanne wakiuawa katika eneo la Bukoi, kaunti ya Samburu, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo na kutoweka na zaidi ya mifugo 400. Wawili kati ya waliouawa walikuwa miongoni mwa wezi wa mifugo ambao wanadaiwa kutoka jamii ya Wapokot, huku wengine wawili wakiwa wachungaji wa mifugo kutoka Samburu.
Tumepoteza vijana wadogo sana, 16 years old mpaka 18 years old, kwa sababu ya mchezo ya kuibana ng'ombe. Tunataka kuappeal kwa mambo ya security.
Mara kwa mara mmeona ng'ombe tukirudisha ng'ombe na hata mbuzi hapa hivi karibuni juzi tukiwa na governor na viongozi wa eneo hili. Kwa hivyo hiyo naye tunahitaji warudishe vile warudishe ile, na kama tuko nao turudishe, na sisi hatukuchukua chochote chao.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.